Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Alhaji Othman Masoud Othman amewanasihi waumini wa dini ya Kiislamu kutekeleza kwa vitendo mafunzo na miongozo ya Uislamu ili kudhihirisha hazina na utukufu wa dini hiyo. Alhaji Othman ametoa nasaha hizo mara baada ya swala ya Ijumaa alipojumuika na waumini mbalimbali wa Kiislamu katika msikiti wa Mtoro Ilala jijini Dar es Salaam. Amekumbusha kuwa utekelezaji wa miongozo na mafunzo mema ya dini yakiwemo malezi bora kwa watoto ni katika mambo ya msingi katika ustawi wa jamii, hasa ambayo inathamini hazina na utajiri wa dini ya Kiislamu. Akibainisha zaidi matatizo ya umma kwa sasa, Alhaji Othman amefahamisha kuwa Waislamu wamekuwa na tabia ya kujikunyata kwa kujiona duni na hivyo kukiuka ule wajibu wa kujitolea katika harakati za dini na malezi kwa dhana kuwa wao ni maskini, wakiamini kama kwamba wenye dhamana ya Uislamu ni matajiri na wenye mali pekee, huku akisisitiza kwa kusema mali na uwezo ni amana na ni dhamana, hivyo tukumbuke kwamba ipo siku vitatupunyoka. Akitoa hotuba mbili wakati wa ibada hiyo, Khatibu Sheikh Faraji Farjala Abdallah amewakumbusha waumini wa Kiislamu akisema utukufu wa mitume hauwezi kuondoka kwa sababu wa vifo vyao, kwani daraja yao ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu na kwamba ni wajibu wa Waislamu kutukuza.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.